A video like this. So maybe I will hold it and record something, tazungumza. Baada ya kuzungumza, chini ukiangalia hapo utaona kuna maandishi yametokea. Sorry. Okay, kuna maandishi, kuna vitu vimetokea. Acha kupresent tena. Let me just do it again. Haya. So let's go back there. Ukija hapa kwenye Insta tulipoposti, tuliporekodi, utaona chini kuna text, audio, caption, overlay. So kwenye text utaandika hook, yani ni neno ambalo mtu akiona linampa attention ya kutaka kusikiliza video yako inahusu nini. So unaweza ukaandika haya ndo madhara ya kubadili vipodozi sana. So hapa utaona kuna sehemu imeandikwa AA, alafu kuna sehemu ya rangi, alafu kuna sehemu ya A animated hivyo. Kwa ukibonyeza sehemu ya AA ni maandishi unayotaka kuyatumia. Itategemea unataka kutumia ya style gani, but yako tofauti tofauti, so either way. Alafu juu kuna A ambayo imewekwa kwenye kisanduku, ukibonyeza ile A ina bold maandishi, ukibonyeza tena inayaongezea boldness, ukibonyeza tena inatengeneza background nyeusi, bonyeza tena background nyeupe. So mostly huwa tunatumia haya kwa ajili ya kumpa mtu attention. Video ambayo tayari ina hook namna hii inampa mtu concept nini kinaenda kuzungumzwa, kwa hiyo inaweza kumpa idea nini kitaenda kusemwa na kumshawishi zaidi kwenda kuitazama. So hii tulikuwa tunazungumza kuhusu hooks. Now ukishamaliza you can just go next, alafu kwenye sehemu ya kuposti, oh God. Kwenye sehemu ya kuposti hold on nirudie. Okay, kwenye sehemu ya kuposti kuna options ziko hapa. Kuna sehemu imeandikwa tag people, hapa ndo sehemu ambako una collaborate na mtu. Okay, hapa kwenye sehemu ya tag people, hapa ndo sehemu ambako una collaborate. Hapa kwenye invite collaborator uta collaborate na mtu, lakini pia ukishuka chini kuna sehemu imeandikwa translate reel. Translate reel, kuna lugha ambazo siku hizi zinaweza kutafsiriwa kwa lugha zozote. Kama unatumia Kiingereza, Kiitaliano, Kifaransa, Kispain, inaweza kuwa translated, yani kazungumza kikaonekana. Kuna location hapa. Naam?
Yule owner wa Instagram alielezea hiyo.
Yeah, translation eh?
Ndio.
Yeah. So inaweza kuwa translated hapo. Alafu kwenye location tulisema tu tag location kwa sababu kuna watu ambao wana search maeneo. So wana search maeneo, labda anaweza ka search Mikocheni. Kwa hiyo kama content yako nao ulikuwa umetag Mikocheni itatokea katika ile location. Mimi hapa kuna location ambazo zimeshajiset. Kuna location Dukahuru by Shamsi ni hapa ofisini Dar es Salaam Tanzania, yeah, na Mikocheni, so and so and so, hizi kwa hapo location. Then hapa kwenye audience ni sehemu ambako itategemeana kama umeweka subscription ile ya Instagram watu walipie kuona content zako, utasema content hii waweze kuona subscribers peke yake. Kama haujaweka chochote, una masharti, unaiacha pale kwenye everyone, haina shida. Then chini kuna sehemu imeandikwa trial. Trial inasaidia content yako kuonyeshwa kwa watu ambao sio followers wako. Yaani hiyo content ukibonyeza kwenye trial, hiyo content itaonyeshwa kwa watu ambao sio followers wako. Lengo inapimwa, kama ikiperform vizuri itakuwa shared kwa kila mtu automatic. Kama isipoperform vizuri itabaki kwa non followers peke yako.
Kwa hiyo ukibonyeza hapo trial, maana yake content yako itaonyesha kwa watu ambao hawajakufollow, na kisha ikifanya vizuri kwa watu ambao hawajakufollow wataiachia ionekane kwa kila mtu. Kwa hiyo unaweza ukajitesti, je, watu baki wanakuangalia kiasi gani? Hapo imeandikwa also share on, inaweza itashare pia katika hapo utachagua ishare katika Duka Huru thread, Duka Huru page ya Facebook na story zako. So turn zote on, turn both of them on. Kisha baada ya hapo go back, alafu shuka chini kwa sehemu imeandikwa more option. Kwenye more option, kama umeruhusiwa kupata pesa, utaallow palipoandikwa allow gifts on reel. Allow gifts on reel. Ehe, alafu kuna sehemu tena nyingine utashuka chini imeandikwa upload at highest quality. Naona hapa iko turn on, you can turn this on. Kwa hiyo you can upload at the highest quality. Kwa wale ambao mnataka kuziweka content nyingi kwa wakati, kwa siku moja na unakosa muda, utaona sehemu pameandikwa schedule this reel. Umeona hapo pameandikwa schedule this reel. Kwa hiyo ukibonyeza hapo utapanga muda unaotaka ijiposti. Ukisema turn on itakuuliza kuna feature ambazo nimeziweka on kama kushare kwenye story, kushare wapi, ndio maana zimezuia hii isifanye kazi. Ukitaka kushare kuna features zinapotea. Mfano kushare, sijui kufanya nini, zitaondoka. Ikiwa unataka kushare haitajiposti sehemu nyingi, alafu pia itajiposti Instagram peke yake na vitu kama vile. Kwa hiyo hapo ni sehemu kama unataka kuischedule content ijiposti baadaye. Lakini juu, ukiangalia juu utaona kuna sehemu pameandikwa rename audio. Ina maana sauti inayosikia kule ndani unaweza ukaipa jina. Unaweza ukaipa jina Evelyn, unaweza ukaipa jina Gladys. Either way, unaipa jina lako. Kwenye add reminder unaweza ukaset labda reminder kwa ajili ya hiyo posti. Kwenye sehemu ya add fundraiser unaweza kuwa unatumia hiyo posti kufundraise kitu au kampeni fulani. So ukabonyeza add fundraiser itaenda kutafuta fundraisers au kitu ambacho kinafanywa kampeni kipatiwe pesa. Kwa hiyo ukawa unakisupport. Mfano ile kampeni ya Boko Haram, Bring Back Our Girls, na unaweza ukaingia hapo ukasupport. Then partnerships and label and ads, hapa ni sehemu ambako unaruhusu watu wengine watumie hiyo content kufanyia matangazo yao. Hapa umeona kuna add paid partner label. Kwa hiyo unaweza uka add paid partner label. Mfano labda ni Duka Huru, umem add partner label. Kwa hiyo kama hapo mfano ukiwa unafanya kazi za affiliation, let's say na Prada, Gucci, Coca-Cola na makampuni, hapa ndo sehemu ambako wao wanakuwa na copyright ya content yako. Kwa hiyo ukimuadd hapo huyo partner, let's say kama Duka Huru, itakuja hapo brand partner Duka Huru. Allow brand partner to boost. Umeona imekuwa turn on hii hapa. Umeona imekuwa turn on. Allow brand partner to boost. Kwa hiyo brand partner anaweza kaipromote post yako uliyoiposti wewe kwenye page yake akaipromote, ikampa matokeo pia. Lakini pia unaweza ka add audience restriction, ukazuia baadhi ya watu wasione hiyo content na kadhalika. Now upande wote umemaliza. Unakuja hapa chini kuna sehemu imeandikwa what others can remix and reuse. Ahe, don't let others use this reel as template. Unaweza ukaiweka on. Hii itafanya mtu yoyote asinakili style yako, asikopi, lakini iache tu on, haina shida. Maana yake ni kwamba mtu mwingine anaweza katumia hiyo content kama template ya kufanya content yake. Chini kuna sehemu imeandikwa how others can react with your reel. Kwa hiyo sehemu imeandikwa hide like count on this reel, maana yake unaweza ukaficha. Kuna wale ambao mna pressure tena hapa nirudie kusema kuna watu mna pressure na idadi ya likes na idadi ya views mtandaoni. So bonyeza palipoandikwa hide like count on this reel. Hii itaondoa kuona idadi ya likes na idadi ya views kwenye video yako. Kwa hiyo utaposti tu, utakuwa na pressure. So unaweza ukasema hide like count, itaondoa idadi ya likes zinazoonekana. Ukabonyeza tena hide share count on this reel, ikaondoa idadi ya shares zisionekane public wala mtu yoyote.
Unaweza ukashuka pale chini ukaandika turn off commenting, watu wote wakawa hawawezi kucomment kwenye posti yako, ikawa hata kama mtu kunataka kukubuli hawezi kukubuli kwa sababu umehide comment. Kwa hiyo mtu yote hawezi kuona comment zako. Na kuna sehemu pia imeandikwa allow people to download your reel. Kuna watu wanasemaga, "Mwalimu, ruhusu video zako tuzi download." Ni hapo allow people to download your reel. Watu wataweza kudownload video zako ukiruhusu hicho kitu hapo. Kwa hiyo kikiruhusu, watu wataweza kudownload video zako. Umeget? So hapo umeandika allow people to download your reel. Uki turn on, watu watadownload video zako. Chini translate stickers and text. Hii ni kama kuna watu ambao hawapendi kuona kitu ambacho hawakielewi, stickers na kadhalika. Kwa hiyo ukibonyeza hapo, ina maana itaweza kumfanya mtu aelewe uliintend nini kuweka hiyo sticker na kadhalika. Hizi ni functions ambazo zipo kwenye kuposti, lakini kuna moja nimeiruka inaitwa add AI label. Hapo juu add AI label, maana yake uki turn on hiyo video haitaingiza pesa. Kwa nini? Kwa sababu tayari umesema hii ni AI, na ukiweka AI inawafanya pia algorithm na watu kuona kwamba hii umetumia AI. Kwa hiyo unapoweka hapo AI inasaidia kuiclassify content yako ijulikane ni AI or not. So hizi ni settings ambazo you need to know wakati wa kutengeneza content. Now leo tunataka tutazame kitu kingine upande wa pili. Wakati tunafanya content every day, tunafanya content, kuna kitu ambacho inabidi tujifunze kuboost content zetu ufanyaji vizuri, na kitu ni very simple cha kufanya wakati wa kushoot. Sasa tunataka tutumie script kufanya vitu vifuatavyo. Kila mtu atafungua kamera ya simu yake, sawa? Fungua kamera ya simu yako. This is mine. Nitakwenda upande wa video. Sasa unfortunately mi kwenye video sitaweza kwa sababu tayari na present, mi ndo na present, so nimeweka upande wa picha kawaida. Wakati wa kushoot kuna kitu kinaitwa angles na cuts. Angles na cuts. Let me show you here. Angles na cuts ni hivi. So tutafanya mazoezi sote kwa pamoja. Nikisema ni share screen ya huku, wale wa online hawaoni. Kwa hiyo sasa natafuta a better way ya kupresent. Now angles na cuts ni hivi, unaporekodi video yako hiyo hiyo unarekodi mara moja, ili nikuonyeshe ukibadilisha kitu kidogo tu kwenye content inaongeza matokeo tofauti. Nataka utengeneze cuts tatu tatu mpaka tano. Hizi ni minimum, yaani unatengeneza shot ya kwanza, shot ya kwanza, ya pili na ya tatu kwenye same video unaoongea. Shot ya kwanza inapoishia ndio ya pili inapoanzia, na ya pili inapoishia ya tatu ndio inapoanzia, lakini nataka iwe na angles tofauti. Hivi ni angles hivi hivi,
Yeah.
Iwe na angles tofauti. Nakupa mfano Zainab. Let's say umekaa kwenye kiti hapa, sawa eh? Ukiwa umekaa hapa unazungumza, kamera iko hapa mbele yako. Wakati unazungumza yale maneno, wakati unazungumza usiyamalize, ugeuke upande huu, ugeuke upande huu. Yaani umekaa kwenye kiti unazungumza, kabla hujayamaliza maneno unageuka upande wako wa kulia. Ugeuke upande wa kulia huku unaongea maongezi. Nakupa mfano, umeanza ya, faida kwenye biashara sio pesa peke yake. Faida kwenye biashara ni uwezo wa kuweza kutambua team, unageuka. Uwezo wa kuweza kutambua team, unageuka. So hapa shot 1 imeishia kwenye neno Team. Then unakuja kwenye shot 2. Shot 2 unahamishia kamera upande huu. Kwa hiyo ukigeuka sasa, wewe unaenda kukata kwenye kile kiti, alafu unakuja kuweka kamera upande huu, alafu una record, unakuja kukaa, alafu unaendelea. Uwezo wa kutambua timu yako ikiwa inafanya vizuri. Kwa hiyo mtu atakuja kuona video zako zina cuts, lakini kila kwenye cuts inamtamanisha anaendelea kuangalia. Hii ni principle wanaitumia watu wa movie. Angalia kwenye Hollywood movies pale inapo cut, yaani angalia mtu anavyoongea wakati inahama, utaona mtu anaongea, yani inakufanya usiignore shot inayofuata na inakufanya kutamani kuona nini kinatokea. Ndio maana wanasema usiwape watoto waangalie TV au movie, kwa sababu TV na movie ina cuts nyingi. Zile cuts zina hamahama. Angalia movie ikae sekunde 3 5 imeshahama, 3 5 inahama, kuna angle zinahama every second. Ile inaongeza tamaa ya kuiangalia. Ingekuwa inakaa engo moja muda mrefu ingekuboa. Tutafute clip yoyote ya movie nikuonyeshe ninachomaanisha. Inakuboa, yani ikiwa engo moja muda mrefu inaboa. Sasa kwenye video zetu inawezekana video yako ni nzuri Zainab, lakini kuna somehow tunaboa kwa sababu mwanadamu akiwa na focus na eneo moja muda mrefu anatengeneza habituation, anazoea mazingira kama ameyakariri. Lakini ikiwa engo zinahama inamtamanisha kujua what is next, what is next. Kwa hiyo tutafute ka clip ka video from movie alafu uone. Alafu hii hata so pro ya kwenye kufanya content. Content pro ni ngumu guys, ni ngumu sana, lakini hii na mnapata tu concept. So let's say umekaa hivi, umekaa hapa na record content. So content yangu inasema hivi: faida kwenye biashara sio kupata pesa peke yake, lakini pia ni uwezo wa kuijua timu yako. Unaona nilivyohama? So utaanza kwa kusema hivi, ehe, faida kwenye biashara sio kupata pesa peke yake, lakini kwenye biashara faida nyingine ni uwezo wa kuijua timu yako ambayo kwa unaona sasa nilivyoishia hapa, then nachukua hii kamera na iplace hapa, alafu nageuka hapa, alafu naanza kusema tu hivi, uwezo wa kujua timu yako ambayo unafanya nayo kazi kila kila siku. Tazama ulivyoanza, nainuka. Nikiinuka naihamishia kamera upande huu tena. Kwa hiyo nikianza hapa nasema tazama ulivyoanza na timu yako ilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo utaona kuna cuts zimehama na zile cuts zinakuwa very smooth. Yani it's like kuna kamera tatu zinanirekodi, lakini ni kamera moja ambayo wewe umetengeneza cuts tofauti, na zile cuts zinamtamanisha mtu kutaka kuiona video mpaka mwisho. Si umepata concept?
Eh, lakini kazi ndio inaongezeka.
Pros, yes, pros wengi, pro creators wengi wanatumia cuts kukufanya ubaki kwenye video. Yaani utakuta anasema hii ni nyanya, ngoja nikuonyeshe namna ikata. Anafanya kamera inahamia pembeni, inaonyesha ile kisu kinavyodondoka kwenye nyanya. Alafu akishakata kata kata kata, anafanya rrrr, anaichota kwenye sahani. Akichota kwenye sahani, ile engo tena inahama, inahamia somewhere else. Anachukua na kwenye sufuria, ile engo inahama tena. So zile cuts zinakutamanisha kuendelea kuangalia video paka mwisho. Content creation, siri ya content creation ni hizo cuts. Ukiweza kupatia hizo cuts, umeweza kuwa content creator. Kwa hiyo content creator ni anatakiwa afanye transition smooth ambayo itamfanya mtu asihisi kuna changes. Na ukiangalia video mpaka mwisho unaweza usione changes, kwa sababu unaona tu mtu anaongea, kaigeukia kushoto, kainuka, kaangalia kulia, we hauoni kuna changes mpaka upay attention. Ah, hivi hapa amehama. Wewe nionyesheni video nilikuwa nataka nionyeshe mpate funzo. Lazima iwe ina angle change. Angle change zinamfanya zina tell a story. Mfano, so memorize hicho kitu kwanza tunakizungumza.
Sawa.
Usha memorize? Haya, so on 3 2 1.
Guys, leo naomba niongelee kuhusu shower gel. Unajua glowing nzuri inaanzia bafuni.
Angle change. Tunaendelea hapa sasa upande wa pili ambako ni hapo nimecut.
Umekata.
Kwa hiyo the thing is it's the same content lakini tunabadilisha, tunaongeza tu cuts ziongezeke. So angle ya kwanza ilikuwa ni hii. So ya pili I'm trying to Ubavu wako.
Kwa lazima nigeukie huko.
So uta change. So how can you do it? You change smoothly from here. Let's do it again. The same content unaizungumza hata kwa 1 minute bila kuhama. It's the same content tunahama mara tatu au nne. Umeget? Wapi nitahama? Kwa hiyo unaweza ukaandika story ukasema nitazungumza kuhusu skin nini nini nini. Point ya kwanza nitaisema kati na karibu kuimalizia point ya kwanza nita change shingo. Kwa hiyo hapa mfano utasema tu, kwa hiyo tunasema shower gel lazima iwe katika ubora mzuri. Kwa hiyo unaongea na mimi, shower gel lazima iwe katika ubora mzuri. Kwa hiyo utakuta angle yangu iko hapa. How did I change? How did you smoothly change from direct angle ikaja kuwa kwenye side angle? Umeona ile the change, eh? Kwa hiyo mfano wakati baadaye unatupigia story ya ushonaji wa nguo, unaweza kaanza kwa kuwasha mashine. Krrr, afu kaanza tunapotaka kushona nguo nzuri lazima uzingatie unavyo stitch. Kamera kuonekana kwa chini. Huyu imemfuataje chini? Unavyo stitch. Wakati una stitch ni muhimu sana uangalie nguo itavaliwa inaama ile angle tena. So you become a pro content creator. Na video zako zinakuwa zina storytelling ndani yake. So ukimute, kwa sababu kwenye video lazima vitu vitatu vionekane. Cha kwanza, ukimute yale matendo yaeleweke. Na usipoangalia video, sauti lazima uielewe. Na ukiangalia uitranscript vizuri. Video lazima ikupe vitu. Sasa kwenye content yako kuna watu wanaitazama ile video, wako kwenye gari. Hapay so much attention kwenye ile video. Kwa hiyo aendeshe gari na lazima asikie aelewe. First. Second, kuna watu wako maofisini hawaruhusiwi kushika simu. Kwa hiyo anasikiliza at the lowest volume. Kwa hiyo anavyoona ile pale anaanza kuelewa. I'm so eager to jua anataka kusema nini. Mbona mara kanyanyua nguo, mara anataka kujua anataka kusema nini. Umeona? Na kuna mwingine anaisikia afu anataka kumuelezea mtu. Lazima aweze kuitrans nini? Inaitwa nini ile? Lazima iweze kuiandika, kuelezea kwa maneno. So video ikiwa haijakamilika vitu vitatu, haiwezi kuelezeka. Mambo ni mengi, muda mchache. So hichi kitu ni muhimu kukufundisha, though mimi nitakwambia stick kwenye kitu ambacho you're good at, but ni muhimu ujue somehow kuna content unataka uifanyie nao storytelling. Mfano shower gel, all you do is andaa cuts zako kwamba cut ya kwanza nitakaa kwenye kitanda kwenye bedside kutoka na shower gel nitazungumza. A lot of people take so easy about shower gels. Halafu hiyo shot itaenda mpaka ninaponyanyua shower gel, alafu nitahamisha kamera upande huu. Kwa itaanza hivi, nazungumza kuhusu watu wengi wanachukulia poa shower gels. So shower gel ni kitu cha msingi ambacho kinahusika kwenye ngozi yako direct, kwa sababu wengi huogea na hawa, umeona eh? So utasema wengi, this is why nahama the transition, this is what take place. Kwa hiyo wengi huwa wanachukulia poa, lakini this is what they use every day kwenye bafu lao. Mfano bafuni kwangu, kamera inaingia bafuni. Kwa hiyo wakati unaingia bafuni kwangu, akafungua mlango wa bafu, kamera imeshaingia ndani. Kwa hiyo anafungua, anasema bafuni kwangu mimi nazingatia sana shower gel ninayoitumia. Unahamia kwenye kioo, kamera inakuja hapa inakuona kwenye kioo. So sijui kwa nini watu hawajichukulii poa. Kwa hiyo umeanza kuelewa sasa. So you are telling a story kwenye product moja but una cuts saba. Jamani, mmepata idea ninachotaka kusema? Hello?
Ndio.
Yeah. Yes. Kwa hiyo hata Zainab unaweza ukatell a story about your restaurant. Unaweza ukatell a story about your shop, unaweza ukatell a story about the process ya bidhaa yako. Kwa hiyo ukawa unatengeneza process kwamba sisi huwa hatutupi malighafi. Ukionekana huko kwenye mipira, oili chafu, malighafi zote kwetu ni mali. Zote hizi zinaweza zikageuka zikawa jiko zuri. Kwa mfano, kamera kahamia huko. So ulikuwa unazungumza hapa. Kwa sababu kwa mfano kamera kahamia huko. Kwa ukasema kwa mfano sisi hapa tulipo tuna majiko mazuri kama haya. Haya majiko process yake ni rahisi sana. Japo inachosha, moto hatari unawaka. Unaona moto tunaowasha huu, ukigeukia huku umeshika moto. Huyu jamaa anawezaje kuhamahama kwa sababu ya angles una hizo ndo kitu. Sio umeanza kupata picha eh? Nataka kwenda Ufaransa. So what I can do, naiandaa transition leo wakati niko Tanzania, alafu the next transition niko Ufaransa. So I'll do like this. Nitasema like, guys, nimelala nikaota niko Afu nadondosha simu. Nikidondosha, hiyo ndo transition ilikoishia. Then nakwenda Ufaransa, alafu naenda kwenye kamera, alafu nasema rekodi, alafu naiweka simu chini, alafu naokota nafanya nikaota niko Ufaransa, hello Paris, monza mozo mezo mezo. Kwa hiyo mtu akasemaje, how did you transition from Tanzania Kariakoo, simu ikadondoka umeokota huko Ufaransa? Ushaelewa zile? So zinaandaliwa zile transition. Transition nyingine ni ile ambayo unafungua milango unaingia kwa wanaojenga. So ukijenga unaweza ukafanya hivi, ukaingia kwenye nyumba ambayo haina mlango, ukaingia kwenye nyumba haina mlango, afu ukafanya mlango ukatokea, afu ukafungua, karibu. Sasa how did you translate that? Kwa sababu you are planning it. Jamani tu, kwa sababu nyinyi mnakuwa mnaboeka na eneo moja. So ni rahisi nyinyi kufanya content hivyo kuliko wanaume. Yaani nyinyi ni rahisi sana. Kama hapa Madam Cosmetics haiya kwake rahisi sana.
Kwa sababu ni vitu pia navitumia ku
Yes. Kwa kila process anayotumia ana shoot. Kazi yako bado ni kupanga tu, kucut. Nitakuonyesheni unazipanga tu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Remember, ipi niliplan ya kwanza, ipi ya pili. Hizo ndio ukumbuke. Kisha inasema nini hii story? The whole story inazungumza nini? In case sijaweka sauti, mtu atanielewa, atanielewa. Done. Hizo ndo tunaziita UGC content, user generated content. Ni rahisi sana na ni easy. So you need to remember cuts ngapi nataka, engo ambazo nazitaka ziweje, na ipi itakuwa ya kwanza, ipi ya mwisho, na story gani itakuwepo. Done. You see? So the angle goes from hapa kuja hapa, ukasema mfano Fundi Juma, ikahamia kwa Fundi Juma. Wewe unaongea. Inaonyesha Fundi Juma akiwa na tailor ana saw. Alafu inapanda kamera wakati unakuja unaongea. Fundi Juma yeye anajali vitu vingi sana. Alafu unakaa juu ya meza yake kita anashona. Lakini kitu kimoja Fundi Juma hana, inahamia pembeni yako nyuma kidogo. Ukasema Fundi Juma hana, Fundi Juma the processes. Wote so it's all about processes. Kwa hiyo a storytelling is lazima ile video bila sauti uiangalie hivi. Wakati sisi tunafanya communication, unaambiwa record yourself video ya dakika 3 kwenye communication. Ukisha record, mute that video afu iangalie. Then mpe mtu mwambie unahisi anaongelea nini. Utakuta unakofanya. So utaona do I move a lot or do I move just, yani utaona kabisa nahisi kama sijakaa sawa. Then ukishampa mtu utamwambia inahusu nini hiyo video? Akikujibu, chukua ile video, usimuonyeshe, eka sauti, mwambie sikiliza. Unahisi yuko katika, anaonekana kachangamka, anasikiza, anakwambia. Kisha baada ya muda unamwambia mtu iangalie, muelezee ulichokiona. So that is how to master communication. Just three ways. Kwa hiyo leo sasa I want you to do something where mtu akiiangalia ile video anapata idea what you're trying to say without even listening to it. Nilikwambia leo utatembea. Hii ni mikoa kama ya Arusha, Mbeya, si wapi wapi. Dar es Salaam ni kuanzia saa 11 mpaka ngapi. So you can relate. Lakini sasa kama huwezi kurelate, you're not a good marketer. Marketer can relate. Kwa hiyo use any resource you can, but tumia that at least 3 to 5 cuts. Nyie mnaweza mkashutiana. Badala ya kupost content moja ambayo ni smart, post kila siku content 5 mpaka 10 ambazo ni za kawaida. First of all, nini utajitengenezea? Hautajilazimisha kuwa class ya juu. Mimi nakupa ushuhuda na wafanyabiashara ma celebrities akina Hamisa, aisee wanateseka kwa sababu gani? Ameshazoea, anamtafuta cameraman amshuti. Kwa hiyo hata akipewa mali hapa anataka hawezi, anaanza hebu mwite yule kijana. So soko always linamwacha. Ndio maana unaona celebrity hawezi biashara. Kaanza Lulu Michael kalifunga, kaja Lulu Diva lina dema dema sasa hivi. Chukua bolt chap conditions mimi hapana.
Do within your means.
Yes. Kwa kama unaweza just, na mimi nakupa ushuhuda kwa sababu gani? Si unaona ule Mosseri, Adam Mosseri, the owner of Instagram. Yeye mwenyewe bwana, ngoja nikuonyeshe. Yeye mimi nampendaga, hanaga shida. Yeye ni Mosseri fake, wewe ni kafupi hivyo hivyo. Kanene hivyo. Yani just be you. People love ile authenticity. Lakini ukianza So online mnaiona screen yetu eh?
Hapana.
Hamuioni?
Haionekani vizuri.
Haionekani vizuri? Kuna nyingine ni ziko nyingi sana, kuna Vim video, ziko nyingi nyingi tu za kueditia. Kuna Filmora, ziko nyingi. Ila maarufu ni CapCut na edits ya Instagram. Lakini sasa sitaki tutumie hizo kwa leo, kwa sababu leo tunachofanya ni cut na kuongeza, cut na kuongeza. Tutumie Instagram moja kwa moja. Ukishaingia Instagram, ukiingiza video yako, nenda ukishaichagua video nenda next. Yaani ukishaichagua video ndo hiyo, nenda next. Ukifika next, swap kwenda juu. Swap kwenda juu.
Unapost kama uko kwenye reel au? Kama nataka upost reel.
Yo. Utakuja hapa ambako tulikuwa tunaweka ile hook, maandishi yale. Ile stage ambako unaandika maandishi, kama mnaikumbuka stage ambayo ilikuwa tunaandika maandishi. Stage ambayo unaandika maandishi haya hapa. Hii stage. Stage hii ya kuandika maandishi. Ukishafika kwenye hiyo stage, usiandike maandishi. Hakikisha unaiona video yako kama kwenye screen mimi inavyoonekana. Kabla hujaandika maandishi, video yako ionekane hivi. Kisha ukishaona video yako hivyo, next, swap kwenda juu hiyo video yako. Swap kwenda juu. Ukiswap kwenda juu utaona kuna functions zinaongezeka chini. Mmeziona eh? Yes.
Haijanipa.
Wewe umechagua, chagua video moja kwanza. It's okay. Hapa. Hapa. Chagua ile video.
Hii ndio tunachukua.
Moja tu natakiwa. Editing ina require vitu gani vieleweke kwanza? Kwenye editing unabidi uelewe text, maandishi, kwa sababu tutatumia maandishi. Editing huwa kuna maandishi yatakuwepo. Text pia unaweza uka add some audio, sauti. Text unaweza uka add some voice, voice over. Unaweza kuongezea voice over sehemu ambako labda sauti haijasikika vizuri. Caption hii mara nyingi inakuwa ni kwa ajili ya kutranslate kile unachokifanya na kusema kiandikwe maandishi. So caption. Stickers ni kama ukitaka kuimbwembwesha zaidi, stickers zinatumika pia. Filters kwenye mnaotaka video ibadilike, labda uliishuti ukaona mwanga mkubwa sana, unaweza ka change kwenye filter kuiadjust mwanga ili ku change nani ya video. Effect hizi ni effect ya pia ni vitu vinavyobadilisha, kuna alter video yako. Yes, lakini pia unaweza ukaisave kama ukitaka kuisave ukaipost pia katika TikTok na kadhalika. So Instagram inaweza kuwa pia editing tool kwa ajili ya basic editings. Hizi ni basic editing, sio pro. Now, kwa sababu tuna clip zaidi ya moja, pay attention tunachokifanya. Tutasogeza hii, angalia mimi ninaposogeza. Unaisogeza hii mpaka mwisho hapa. Kisha unabonyeza alama ya jumlisha. Alama ya jumlisha hii hapa.
Alama ya jumlisha iko wapi mwalimu?
Iko kulia kwenye hiyo video uliyo add, mbele kulia utaona alama ya jumlisha. Angalia mbele kule kulia.
Sasa nimeiona.
Kisha ukishabonyeza alama ya jumlisha unaongeza clip ya pili. Sasa kumbuka wakati umeshoot clip ya kwanza ilikuwa ni ipi, ya pili ni ipi na ya tatu ni ipi. So uzikumbuke clip ya kwanza ilikuwa ni ipi, clip ya pili ilikuwa ni ipi na clip ya tatu, ya nne, ya tano ilikuwa ni ipi.
Ili uziadd zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ziadd zote hizo clip. So add clip ya kwanza, add clip ya pili, add clip ya tatu. Kama kuna ya nne na ya tano, ziadd zote. Ili tuje kwenye step ya pili ya kuzikata. Kwa hiyo step ya kwanza ni kuziongeza. Umeziongeza? Umeweza? Umeweza eh? Step ya kwanza ni kuziweka zikae tu pale. Step ya pili ni kuzikata precise pale tunapotaka transition ifanyike. Sawa eh? Kwa hiyo step ya kwanza tuzi add, step ya pili tutazikata ili tuzi, na hii step ya kukata ni nyepesi, wala hatutaweka mbwembwe, ni kukata tu leo. Maandishi tutaweka huku peke yake. Kwa hiyo zi add zote, ukishazi add zote, next step, I hope na online pia mmeingia mnafanya. So next step ni kazi yako ni kuangalia video yangu ilikuwa inaishia wapi. Mfano kama ni hii hapa, imeenda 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 imeenda, labda nilikuwa nataka hapa hapa, labda ndo iishie hapa. Sawa eh? I hope online pia mnaona kama nataka iishie hapa kwenye hii kona hapa, nataka iishie hapa. So nitagusa hiyo clip, gusa hiyo clip kama hivi. Narudia, utaigusa hiyo clip. Ukiigusa hiyo clip mara moja itaji highlight. Mute mic please. Ikiji highlight chini zitabadilika option. Ngoja nionyeshe chini options zilizobadilika. Options zitabadilika hizi hapa chini zimebadilika. Zikibadilika, ikishaji highlight, kuna namna mbili za kukata. Namna ya kwanza ni kwa kutumia neno split. Namna ya kwanza kutumia neno split. Namna ya pili ni kwa kudrag. Kudrag maanake nagusa, nashikilia hapa hapa, afu napeleka huko mpaka sehemu ambako nataka iishie. So namna ya kwanza kwa kusplit, na namna ya pili kwa kudrag, unashikilia hapa afu unasogeza kwenda huko mpaka ifike hapa, unasogeza mpaka ifike hapa. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshapunguza ambacho hakifai. So clip ya kwanza fanya hivyo, clip ya pili fanya hivyo, clip ya tatu fanya hivyo. Yaani kata sehemu ambazo huzitaki. Umeshaweza? Yes, kata sehemu ambazo huzitaki. Unaweza ukaanzia pia hata mwanzo huku, sehemu ambazo huzitaki mwanzo kazikata pia. Ukabakiza ambazo unazitaka peke yake.
Samahani mwalimu kidogo hapo kwenye namna ya kukata hapo, rudia kidogo, kuna kitu nimemiss.
Aha. So kwenye kukata kuna option mbili. Option ya kwanza kukata ni kusplit. Utaelekeza huu mstari ukae sehemu ambako unataka sasa clip yangu iishie. Ukishaelekeza huu mstari ukifika ndio utasplit kama video yangu imeishia hapa. Hiyo ni option 1. Option 2, utadrag, utashikilia hapa. Shikilia hapa kupeleka huku. Split, utadrag, utashikilia hapa then utarudisha nyuma mpaka hapo ambako unataka clip yako iishie. Simeza eh? Fanya kwenye video zote sasa. Sasa ili upate smooth transition, hakikisha unapopakata na pale panapoanza, yani clip ya kwanza ulipoikata, clip ya kwanza ulipokata na ya pili inapoanzia vinakaribiana, yani vinafanana, yani ehe, niambie.
Samahani mwalimu kidogo.
Anaanza kupush gari zingine kama vile Corolla kuanzia Premio, sijui Allion, anaanza kuzipush. Afu anaanza kupush gari za chini, zile Mercedes za chini za kwake kama vile Crown, sijui nini, anaanza kuzipush kwa wingi. Afu anapush off-road options kama RAV4 nini, si ndio? Wewe umebaki hapa. Guess anachokifanya, anaanza kusema sifa za LC100 ziko kwenye RAV4. Kwa hiyo wewe kutoka milioni 300, RAV4 unauza milioni 30 40. Anauza yeye zaidi kuliko wewe. Ili uweze kumatch biashara, itabidi ukate price yako, uuze at least 150, production ni 120. Unapata faida ngapi? 30, si ndio? Anasema sasa hivi ukinunua RAV4 moja nakupa ST moja. Utaweza tena una cut price yako, unasema nauza milioni 123, mpate faida milioni 3. Baadaye anachokifanya, hii inaitwaga corporate starvation, wanakustarve kwenye soko. Yaani mfano Coca-Cola leo kufanyaga hichi kitu. Wewe ukiingiza soda kama Coca, anachokifanya ana stop production ya Coca, anaanza kuuza Fanta. Alafu zile zilizobaki anauza half price. Kama mfano soda ni 600, yanauza shilingi 100, anapata hasara, si ndio? Faida inaitoa wapi? Anatoa kwenye Fanta, kwenye zingine anafidia huko. Kwa hiyo anakuacha wewe unaanza kuteseka. Unateseka kwa sababu huwezi kushindana naye half price. Kwanza in production size, wewe production ni ndogo kuliko yeye.
Anaanza.
Anakustarve kwenye soko, anakustarve, anakustarve, alafu anaenda kupartner na KFC, partner na Ebra, anasema ukinunua lunch KFC soda ya bure. Wewe huwezi. Kwa hiyo tayari anauzia KFC 250. Yeye ana shida kwa sababu anataka kutoa kwenye soko. Kwa hiyo utaenda kufika baadaye una bankruptcy. Ukisha bankrupt anarudi sana new design. This Coca unaweza kugawa nusu kampa mpenzi wako karudi sokoni kakuacha. Ndio maana wanasema kwenye biashara, mtu mwenye biashara moja, product moja, service moja, kutoka kwenye biashara ni
Ni rahisi sana.
si una service moja kaka, tunakuletea kama hiyo kwa bei nusu. Huwezi. Kwa kwenye biashara jitahidi uwe na biashara 3 4 5, uumie kichwa. Biashara 3 4 5 unazigawa hivi. Biashara ya kwanza, ili sio somo lake lakini tarehe 20. Biashara ya kwanza inaitwa Cow Fund Business. Tarehe 20 nitafundisha hii. Cow Fund Business ni biashara ambayo hela zake zinaenda kuongeza mtaji wa biashara yako kubwa ya ndoto. Kwa hiyo Cow Fund Business ni biashara ambayo hela yake ikiingia inachukuliwa, unapeleka labda kwenye real estate. Unachukua peleka kwenye real estate. Hauli hii ina fund ile biashara yako kubwa. So Cow Fund Business ya kwanza. Biashara ya kwanza. Biashara ya pili, hii ni biashara kwa ajili ya daily expenses. Mfano kaka nikwambie nini? Winga. So winga hata wa Kariakoo. Wewe sema tu hivi, una mashamba yako, nikipata mteja nitakupa. Eh bana, nafanya na mashamba pia. Lakini wewe unajua hapa sina cost naongea hata hii. Hela nikipata nalipia bili zangu. Kwa hiyo unaweza kumfuata mtu anakuta na mali nyingi, unamwambia naomba milioni 1. Asi sina, kuna biashara naifanya ikamilika, nitakupa milioni 1 yako. Na kweli anakupa. Anachekechea ile biashara anapata milioni 5 yako anakupa moja. Naweka 4 mfukoni. Kwa hiyo hii anakuwa mtu wa kati. Ehe, ambaye mimi ndio maana Shigongo siku alifundisha akasema unakuwa katikati, unamtafuta mkulima anahitaji trekta. Unaenda kuongea na Wachina wenye kiwanda cha trekta. Unauliza na shilingi ngapi? Milioni 600. Unamuuliza Mchina kishajibu na kumjibu huyu kwamba ni milioni 600. Huyu anakuambia sina, na milioni 400 kwa sasa hivi. Unarudi kwa Mchina unamwambia Mchina, nikikupa milioni 400, hapana nataka milioni 600 yote. Unarudi unamwambia huyu, sikiliza, nenda benki katafute collateral. Benki kudhamini. Benki kudhamini, letea hizo document. Akileta document unachukua zile document unaleta kwa Mchina. Nakupa hizo document ya milioni 400. Ingine nakumalizia baada ya mwaka. Miezi 6, miezi 6 sawa. Unamrudia huyu. Mchina nataka miezi 6, unamwambia miezi miwili utaweza kumalizia lingine, naweza kumalizia. Tayari amejidhamini mwenyewe, wewe uje usike kitu hata kimoja. Kwa hiyo unapelekea mashine huyu kila kitu, wewe unaanza kudeal na hela imeingia haijaingia. Wewe hela umesema baada ya miezi miwili, hela imeingia. Kwa hiyo wewe ukipewa hela ndani ya miezi miwili, Mchina unampa baada ya miezi, just in case ikichelewa Mchina haumii. Hawa ndo matajiri wa dunia. Hawanaga tamia. Mwenye Uber hana tax. Mwenye Netflix hamiliki production. Nadhani umeelewa. Yaani watu wakati kazi yao ni hivi. Unataka nguo nzuri, una issue gani? Kwa rais, rais mbidi usivae, mbidi uvae Percadin style hivi, afu iwe na 3 button hivi. Poa. Leta 400,000. Mzee leta 400,000. Alafu kwa wapi? Niko hoteli nakuja hapo, anakuja na fundi anakupima. Yule fundi sio fundi wake, ni fundi wa Luma. Anakuja na kisha kupima. Boss, mpe waini huyo. Unapewa waini huko anakupima. Akimaliza anachukua ile kazi yako, anakuja Luma, hii kazi naiomba baada ya wiki moja. Yeye amekwambia baada ya wiki? Akishachukua ile kazi, ameweka la mfukoni, anasubiri Luma amalize kazi ndo awalipe. Wewe ushatoa cash. Wale wakimaliza kazi, anamletea mteja. Mteja ameridhika, anakuja kwako sana anakuambia, "Ulisema shilingi ngapi? 600,000." Sasa Yesu nipunguzie, tutafanya kazi nyingi bwana. Anakulipa mpate hela yake. Ndo Airbnb pia kampuni ile application inafanya hivyo. Yenyewe iko hivi, mteja anataka nyumba, huyu anauza nyumba. Leta hela. Airbnb anashika nyumba, mteja aingie. Anaingia, umetoka umeridhika? Sijaridhika, wamenitapeli. Walisema ni AC ilikuwa mna AC ifanye kazi. Haifanyi kazi yeye. Nyie Siwape hela isifanye kazi. Kwa hiyo mteja anakuwa refunded half of it na Airbnb wanazuia half of it. Hawa ndo matajiri wanakuwa wengi duniani. Kwa hiyo biashara ya pili, tafuta namna ya kitu cha kudalalia cha katikati, kaa hapo katikati, sio lazima ni uwe pale 100%, just be at the middle, kwamba mimi nitakuunganisha choo cha nje. Pataga ndo nyie mnakosea, mnatoaga machimbo yenu na connection bila hela. Charge pesa because you didn't get that for free.
Yeah.
Unasema Martha, tu nikupeleke shoga yangu. Yaani kuna
Hata mimi ndio nimeacha. Siconnect wateja na sehemu zangu ambazo sifanyi hivyo.
ni kitu chote kitu she. Fanya basi hapo mafuta.
Yaani hauonyeshi.
Fanya mafuta hapo.
Kwa sababu hiyo information ni hela.
Na wewe hukupata for free. Either ulilipa muda, utu, skills au hela.
Eh.
Kuna kitu ulilipia. So this is where you get money. Biashara ya tatu sasa, this is inakuwa sasa ndo main business. Ambayo main business tuko igawanye katika for the longer, hii long term, hii short term na hii hapa for daily cash flow business.
Ndio mimi naitafuta hiyo for daily cash flow. Inabidi kila siku unaingiza hela, inatakiwa ingie kila siku.
Yaani kwenye principle ya numerologic studies wanasema kila siku lazima kuna, yaani kila siku hela ikiwa inapita unaona hela nyingine inakuja.
Kama mpunga.
Ni kama vile ulimbo, the more inapita hela mfukoni the more inakuja.
Eh.
Wahindi wanajua this principle. Muhindi ana duka lake linauza mifuko ya kufungashia vitu 200 200 300, 200 200 300, 200 200 300.
Eh. Hawachani.
Yeye ndo anafanya mradi wa viwanda Kibaha, lakini ndio yuko 200 200 300, 200 200. Hii ni kwa sababu ya cash flow, mzunguko wa hela. Inakuwa kama vile ulimbo au irizi. Kwa hiyo inakuwa inazunguka tu, vihela vinapatikana. Then hii ikizunguka kila siku, una biashara ambayo inakulipa baada ya mwezi. Alafu una biashara inakulipa baada ya mwaka au miezi 6. Alafu una hizi zingine sasa. Kwa hiyo bro, hautaka ukwame. Hii kwenye cash fund, cow fund business, hii ni vibanda vya boda boda, Uber, vibanda vya chipsi.
Hata mimi na bodaboda nafanya biashara ya bodaboda sijai kuacha.
Yeah. Kwa hiyo unachukua hela yake unaingizia huko.
Nasaidia sana.
Sasa wewe biashara yako hiyo watu wa finance, msiwaambie watu kwa nini amsave, punguza matumizi. Waambie watu ongeza vyanzo vya mapato.
Ongeza vyanzo vya mapato.
Yaani wewe kama usave, sio kwamba hela ni utaki, nataka she. Hii nikiipata ina mambo mengi. Kwa hiyo instead sio nibane matumizi, niongeze vyanzo.
Vyanzo vya mapato.
Kama mimi nina kaduka.
Utabana mpaka hapo, utabana hadi kula. Kutokula. Utadondoka.
Mimi nasema kama una duka lako, mweke binti akae pale, afu itafuta namna kusanzuka. Sanzuka na wewe, afu unarudi ofisini kwako. Vipi unaendeleaje? Hamna kilichotokea? Sawa, na wewe unasanzuka unarudi. Lakini sasa unakuta wanaume kaa pale kama boss, unajua na wewe baharesa kwamba sasa nina duka umerela. No, sanzuka na wewe, unless otherwise kuwa marketer wa kampuni yako. Na founder wa biashara, the only position ya kufaa ni marketer.
Kweli.
Yani shika marketing pale, yani kuwa chizi, ukiamka waamshe, wapeleke. Lakini sasa wewe ndio unafanya, mmeshoot leo? Hamjapoa, mpostini.
Wewe ndio unatakiwa mbele, kweli.
Hata shoot kaka, wao watafanya hivi. Rock and recording. Bana, karibu sana, tuna majiko mazuri ambayo yanasaidia matumizi na gharama ya majiko haya yanapatikana kwetu. Unaweza kupiga simu pia, unaweza kuwa wakala. You see the energy is too low, the body language says otherwise, confidence. Yani unaona hata mteja akisikia anafanya unajua ile kuna reciprocation ya energy. Ukituma message anacheka, mtu naye anasoma huko anacheka. Ukituma menuna naye anasoma huko menuna. Ile video mtu anaangalia, anaona huyu mjinga. Wewe kaka, kaa pale mbele waonyeshe. Ndio maana nasema a good leader ni kama kondoo. So unajua kondoo ndo ni kiongozi mzuri eh? Kondoo akishika njia wengine wanafuata. Be a good leader au lead from behind hivyo. Kwa hiyo unakuwa pale mbele. Eh bana, leo tunataka kupe jiko zuri kabisa. Umeona bana? Wale wanasema kama bosi anafanya hivi sisi je? Naye akishika anataka ku match that number. Ndio maana ukimuona mfanyabiashara chere, wafanyakazi wake chere. Mfanyabiashara fulani na wafanyakazi wake wako vile kwa sababu wame match energy. Ukikuta mfanyabiashara chere, wafanyakazi wame cool. Yule mfanyabiashara kakosea, hajawahi kuonyesha mfano. Hawajui wapi waige. Kwa hiyo tuongeze biashara. Kama tuongeze biashara, tupambane hii biashara yetu iwe na multiple incomes. La si hivyo kaka, milioni inayoingia kwako ni 100,000 kwa mtu mwingine, kwa sababu ina mambo mengi, inapigwa kona nyingi. Unafikiri mfanyabiashara anataka kuwa tapeli? Hali mteja akakutumia milioni 2, Ha bosi, nimekutumia utena angalia zile handbag unitumie Jumatano. Hii handbag sina. Nakuja sasa hivi hadi miezi 6. Mimi ninadaiwa kule sehemu moja milioni 1.5 na nitapigwa fine. Hii milioni 2 nimrudishie kweli? Wauza handbag mpo? Unaweza kupiga hesabu.
Wala ni za kutoka China, unaogopa.
Anafanya hivi, cha cha cha, analipa deni lake, anabaki na 500,000. Anasema sasa huyu nitajua namna ya kumsoti. Ngoja. Anamfungia begi silo, anamtumia. Kashtuka sio? Ah, nimechanganya, kuna mzigo nilikuwa naenda Rwanda, nimekuchanganya my dear, I'm so so sorry. Ngoja urudishe alafu nikuletee mwingine. Oh my God, my God. Martha, una handbag? Ile Gucci ile uishi si unapata wapi? Nishakula hela mteja. Ndio maana wafanyabiashara anajikuta tapeli. Wala hakuwa na lengo baya. Mambo yamemshika. 5 to 10.
Ila nimeanza ile idea uliyosema kuandika ideas naandika.
Yeah.
Kwa hizo zote nitazifanyia kwa
Mimi namkuta mfanyabiashara anajikomentisha kwenye akaunti za watu, naona yani wewe jamani, wewe mbona umeishiwa kiasi hicho? Tufanyeni to go from last week.
Jioni ile content tunayorekodi kuna ile ya selfie.
Mimi naweza nikarekodi nikiwa na product alafu nikatuma.
Yeah.